Juma alikuwa kijana wa miaka 28 kutoka kijiji kidogo cha Ibadakuli mkoani Shinyanga. Alikulia kwenye familia maskini mno, baba yake akiwa mchimba madini asiye na mafanikio na mama yake mfanyabiashara wa mboga sokoni. Ndugu mtazamaji, wakati tunaendelea na simulizi, bonyeza subscribe alafu tuambie unasikiliza kutoka sehemu gani. Utoto wake ulijaa dhiki, kuvaa nguo zilizochanika na kula chakula kisicho na ladha. Lakini ndani yake Juma alibeba ndoto kubwa kuliko kijiji kizima. Ndoto ya kuwa tajiri kupita wote, kumiliki magari ya kifahari, kuishi mijini kwenye nyumba zenye taa zinazong'aa usiku kucha na kusafiri dunia nzima. Mara nyingi alitembea hadi mjini kuona majumba ya wafanyabiashara matajiri. Akiwa amevaa kanda mbili zilizochoka, aliwaona watoto wa matajiri wakicheza kwa furaha, na ndani ya moyo wake aliapa, mimi pia nitaishi hivi. Nitakuwa na kila kitu. Lakini kila alichojaribu kilimwangusha. Alijaribu kuuza mahindi sokoni, akaibiwa mtaji. Alijaribu kuendesha bodaboda, pikipiki ikaharibika kabla ya kulipa deni. Hata alipokwenda Dar es Salaam kufanya kazi za vibarua, mshahara mdogo ulimrudisha kijijini akiwa na mikono mitupu. Ndoto zake zikaanza kufifia, lakini tamaa haikufa. Kila alipomwona jirani tajiri akipita na gari jipya, moyo wake ulijaa wivu. Kwa nini wao na si mimi? Aliuliza mara kwa mara. Siku moja mjini Mwanza, Juma alikutana na rafiki wa zamani, Hashim. Walisoma pamoja shule ya msingi, lakini sasa maisha yao yalikuwa tofauti kabisa. Hashim alionekana kwa mavazi ya bei ghali, akishuka kwenye gari jeupe lenye vioo vya giza. Alimkumbatia Juma kana kwamba hakuna kilichobadilika, kisha